Mambo vipi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa HNT Media? Wakati ambapo tunakuletea habari za michezo ambazo zimeendelea ku happen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba pia tunatazama zilizochomoza pia za kimichezo ambazo sisi tunakutengenezea na tunakuletea hapa ili wewe uweze kufaidika. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana kwa sasa ni kutamatika kwa game ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, Dar es Salaam Derby, ikiwa kutanisha Young Africans dhidi ya Azam FC, game ambayo ilitamatika kwa Azam kwa kuibuka na ushindi wa bao moja kutoka kwa mshambuliaji wao Gibril Sillah ambaye aliweza kufanya mauaji na kupeleka msiba mzito Jangwani kunako makazi ya klabu hiyo ya Young Africans. Tunazungumzia pale Jangwani na Twiga na Jangwani ambapo makazi ya klabu hiyo yanapatikana hapo jijini Dar es Salaam. Bana, kumekuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa sana juu ya Red Card ambayo ilitolewa na Ahmed Arajiga, refa na Plato wa mwamuzi ambaye aliweza kuitoa kwa Ibrahim ambaye alipewa kadi nyekundu na kutolewa nje katika mchezo huo ambao ulitamatika kwa Young Africans kuruhusu kuchapwa kipigo kibaya sana cha bao moja ambalo Azam FC walimaliza mchezo huo na wakajinyakulia pointi zote tatu wakiziweka kibindoni. Hasa moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa hasa katika upande wa afisa habari wa klabu hiyo ya Young Africans, tunamzungumzia Shaban Ali Kamwe ambaye aliweza kutoa neno mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu sana. Na moja kati ya vitu ambavyo vilizungumziwa pia na mashabiki tofauti tofauti wa klabu hiyo ya Young Africans, waliweza kutupia lawama hasa kwa referee ambaye aliweza kutoa straight red card hasa katika madhambi ambayo hayakustahili kuwa na kadi nyekundu, badala yake ilikuwa inastahili kuwa kadi ya njano na free kick kama jinsi ambavyo ilivyofanyika. Kwa hali hiyo, moja kati ya vitu ambavyo Shaban Ali Kamwe alivyoweza kuvizungumzia ni kuhusiana na maamuzi tofauti na jinsi ambavyo walikuwa wanafikiria wao yatatoka juu ya mchezaji wao beki wa klabu hiyo ya Young Africans, tunamzungumzia Ibrahim Bacca Koplo huyu ambaye anahudumu katika kikosi hicho cha Young Africans. Moja kwa moja pia tukazungumza na kocha wa klabu hiyo ya Young Africans, tunamzungumzia Miguel Gamondi. Naye pia aliweza kutoa ya kwake, hasa yeye pia aliweza kwenda moja kwa moja kwa kutupia lawama zake pia kwa waamuzi wa mchezo huu. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa kwamba anaweza akakutana na adhabu kwa sababu aliweza kuwalaumu waamuzi mbele ya waandishi wa habari, kitu ambacho sio kizuri na kinaweza kikamletea shida kama jinsi kanuni za TFF zikisimamiwa kama jinsi ambavyo inatakika. Bana, kama ndo unajiunga nasi, hii hapa ni HNT Media. Kama wewe ndo kwanza huja subscribe, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua kwamba chimbo la michezo sasa hivi ni moja ni HNT Media ambao inakuletea habari za michezo ambazo zinaendelea kuhappen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Lakini moja kati ya posti ambayo iliweza kupostiwa na rais wa klabu hiyo ya Young Africans, tunamzungumzia Engineer Hersi, aliweza kuposti na aliweza kuposti matokeo ya mechi hiyo ambayo ilitamatika kwa Young Africans kuruhusu bao moja na kuharibu unbeaten ya 18 ambayo Young Africans walikuwa wanakwenda kuiweka kibindoni na kuruhusu kwa mara ya kwanza mara baada ya michezo 8 na kuruhusu nyavu zao zitikiswe kwa mara ya kwanza. Lakini pia mchezo ambao ukiharibu clean sheet kwa upande wa Djigui, kipa wa klabu hiyo ya Young Africans, mechi ambayo imekuwa na mtazamo tofauti kwa upande wa Young Africans kwa sababu pia walikuwa wakijinasibu hasa kabla ya mechi kuchezwa, walikuwa wakijinasibu kwamba Azam FC hawataweza kufanya chochote mbele ya Young Africans kama jinsi ambavyo Simba hakuweza kufurukuta mikononi mwa Young Africans. Kwa hiyo pia waliweza nasibu na kujiamini kwamba Azam FC hawataweza kufanya kitu chochote. Kiukweli mchezo ulikuwa ni mgumu kwa pande zote mbili, lakini pia ulikuwa ni mchezo mzuri sana ambao kwa watu ambao walipata nafasi ya kutazama mchezo huu ulikuwa na undambwi mwingi sana, lakini pia ulikuwa na mpira wa kasi sana na mashambulio ya kushitukiza, lakini pia vionjo na radha tofauti tofauti kutoka katika mataifa tofauti tofauti hapa Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Tunazungumzia kwa wachezaji ambao Azam FC kama wachezaji ambao wametoka katika nchi ya Colombia. Mambo yamekuwa mengi sana kwa upande wa mechi hiyo ambayo imetamatika kwa Azam kwa kujinyakulia pointi zote tatu wakiziweka kibindoni na bao lao moja ambalo lilipatikana kwa Gibril Sillah ambaye aliachia kombora likimshinda Mdaka Mishale na likazama moja kwa moja katika nyavu za Young Africans ambao walikuwa ni wenyeji katika mchezo huu, lakini Azam ndo walikuwa wenyeji zaidi kwa sababu pia walikuwa katika uwanja wao wa nyumbani ambao wanautumia kila siku. Lakini si hivyo tu, moja kati ya beki kisiki raia wa DRC Congo, tunamzungumzia Yannick Mangala.